Rais wa mchezo wa Taekwondo Zanzibar, Maximilian Kailangana, amesema mashindano ya Zanzibar ITF Taekwondo yana lengo la kujiandaa vema katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yanayotarajia kufanyika nchini Kenya.
Tuna mashindano ya Zanzibar ITF Taekwondo Championship na ni mashindano yetu ya kwanza. Awamu ya kwanza tulikuwa na watoto kuanzia miaka 5 na mpaka miaka 14. Mashindano ya wakubwa kuanzia miaka 18 na maendeleo na kuendelea. Mashindano yameenda vizuri. Lengo la mashindano haya, kwanza kabisa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ambayo yatafanyika Kenya kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwaka huu, yaani mwezi wa 12. Lakini pia ni kutangaza taekwondo na pia kutangaza Zanzibar.
Akifungua mashindano hayo yaliyofanyika katika skuli ya Feza Kisauni Zanzibar, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Saidi Marini ameahidi kuwapa mashirikiano na atahakikisha mchezo wa taekwondo wa miongoni mwa michezo utakayoingia kwenye sherehe za Mapinduzi Cup, hivyo kuhakikisha wanajipanga vema ili waweze kufikia malengo yao.
Michezo ya martial arts hii tunaipa kipaumbele sana kwa sababu ni moja katika michezo ambayo kwanza inatuletea medali, lakini pia ni michezo yenye umuhimu sana kwa sababu mbali na kuwa tunacheza hapa kwa ajili ya ushindi, lakini pia ni michezo ambayo inatusaidia kwa ajili ya self defense na vitu vingine. Kwa hiyo ni michezo ambayo ni muhimu sana kuipa kipaumbele na kuweza kuiendeleza kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo ni azma ya serikali kuendeleza michezo hii, na hii tunaiona katika nia nzuri ya Mheshimiwa Rais pale alipoanzisha rasmi michezo ya ngumi hapa Zanzibar, na hii iliyokuwa iko wazi, basi tunaendeleza zaidi pamoja na hiyo ya ngumi iliyoanzishwa mipya. Kwa hiyo kama serikali, kama wawakilishi wa serikali hapa, tunakuahidini tuna mipango mikubwa sana ya michezo hii ili tuweze kufikisha mbali sana. Uwanja wa Amani uko katika marekebisho makubwa sana, na sio uwanja wa Amani unaojulikana zamani wa football, lakini sasa hivi mle ndani kuna ukumbi wa indoor ambao unaweza uwezo wa kuchukua watu 1200 na utakuwa unachezewa michezo yote ya ndani kuanzia basketball, volleyball, netball, lakini hata hii michezo ya martial arts tukitandika tatami hizi, basi mashindano tunaweza kuyafanyia pale na yao. Kwa hiyo hilo ombi la masherehe za Mapinduzi kufanyika mashindano haya, tunatarajia itakuwepo mashindano haya kwa vile mara hii ni miaka 60 ya sherehe za Mapinduzi, lakini mashindano yatakuwa makubwa ya michezo ya martial arts. Kwa hiyo ni kuahidini kwamba mashindano ya Mapinduzi Cup yatafanyika na inshallah tutafanya katika uwanja mpya wa Amani pale ndani.
Naye afisa wa habari wa Taekwondo Federation Ahmed Rashid Salami amesema nia na madhumuni ya kuandaa mashindano hayo.
Nia na dhumuni la kuweza kuandaa mashindano haya ni kuweza kujiandaa na mashindano ambayo yako mbeleni mwetu ya East Africa pamoja na Afrika. Mwaka huu tulikuwa tuna mashindano ya World Cup ambayo yalifanyika Finland, hatujaweza kushiriki. Ukiangalia Zanzibar ndo tumeinuka na kuweza kuandaa mashindano yetu ya mwanzo. Kwa hiyo watu waweze kutufuatilia. Tuna Facebook page zetu Zanzibar ITF Taekwondo Association, Tanzania Taekwondo Association na African Taekwondo Federation. Kwa hiyo ukienda katika mitandao hiyo unaweza ukatupata habari zetu kwa ukaribu zaidi. Nia na dhumuni kuweza kujenga miili yetu, kuweza kupata wachezaji ambao wataenda kuwakilisha Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Mashindano hayo yamefungwa na mrajisi wa vyama vya michezo Zanzibar sambamba na kujumuisha wanafunzi kutoka Zanzibar na Dar es Salaam, ukiwa na lengo la maandalizi ya mashindano ya Afrika Mashariki yanayotarajiwa kufanyika nchini Kenya.
Mshiriki kutoka Tanzania. Nimekuja hapa kushiriki kuungana na wenzangu wa Zanzibar kwa sababu ni wamoja, sisi ni ITF Taekwondo. Pia tuko hapa kwa ajili ya kujiandaa pia na maandalizi ya East Africa ambayo yanafanyika Uganda Disemba. Tuko hapa kuunga timu, tuko hapa tunachuja timu. Washindi wataotoka hapa pia watapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya East Africa ambayo yanafanyika Uganda. Nikisema hivyo, tumejiandaa na tunazidi kujiandaa. Hiki ni kipimo, tuko hapa wenyewe kutoka bara na visiwani. Lengo ni kuangalia na kujipima wenyewe kwa wenyewe na kuandaa timu iliyo kamili kwenda huko East Africa kufanya taekwondo.
Just to know kushindana, actually kufanya mazoezi. Sisi kwetu sio kama ndo ni vita au nini, sisi kwetu hii ni umoja kati yetu sisi na watu wa mainland.
Kwa hiyo of course kuona techniques ambazo wenzetu wanatumia zaidi, yani utofauti wetu. Kwa hiyo of course kiufundi zaidi ni of course kuna kitu nimegain cha tofauti. And yes.
Shiriki katika category ya pattern ni kwa first degree, ni first winner. Nimetokea mshindi wa kwanza ambaye nimepata medali ya gold. Bado mashindano yanaendelea na tunawakaribisha sana katika mashindano. Kuna category tofauti tofauti, kuna watu wazima, vijana na rika chini ya umri wa miaka 18. Bado watu wanahitajika, fursa kwa vijana. Mazoezi ni afya, lakini mazoezi pia ni self defense.